Siku moja mtu aliniuliza maswali, why do you love God? I love God because he's the creator of my life. Whether I like or not, my source is God. Hata kama wakwambie nini, still the source is God. Wanasayansi wengi kina Darwin na kina Rutherford have a source of my life. Haijalishi watu hawaelewi, hawataki kusikia kile Mungu ametaka, but at the end the source is God. We die, we go where we came. And no way out we can neglect this truth that we came from somewhere. We came from someone, and that one can be a witness of our source. Let me speak something today before I continue and I proceed. One thing that is possible and powerful in our life is we are somewhere before to come in this existence. And that place we call the womb of our mom. Mama zetu ndio walitubeba matumboni, wakakaa nasi miezi 9. Na kabla yao tuliwahi kuwa katika manii ya baba zetu, na tukawepo kule kwa kipindi fulani, and God ordained the time that we can come into existence. Hatuwezi kusema tulitoka kusikojulikana. I'm a mixture of mom and dad, but under the empowerment of the Holy Spirit who came in the womb of my mother, and I came in the existence as you see me today. Congratulations, my mom and my father, for bringing me in this earth. But congratulations, God, for giving me the spirit that I'm using now. This is why I speak. God is powerful than my mother. Why? He had a time to find the spirit that I'm using now. Then I can live in this earth, in the place called Tanzania, and I'm ministering from Sauti ya Shangwe in Miembe Saba. This is the place I am. But today I have something I want to introduce to you, and this is God, the Father, the source. And in the Greek we said the Alpha and the Omega. But according to Tanzania, He is the author and the authentic of us. We cannot become someone. I'm as I am, as He wanted. And no one can be me as I am, as I am, I am. Huwezi kuwa nilivyo, niko nilivyo kama alivyotaka. Na siwezi kuwa wewe kwa sababu uko wewe kama alivyotaka. Huwezi lazimisha niwe na hips kubwa. Aliniumba nikiwa nilivyo. Ukilazimisha unakuwa kinyume naye. Yeye ni Mungu aliyekuwako, atakayekuja, ambaye huishi nasi usiku na mchana, mfalme wa wafalme, mwanzo na mwisho wa wanadamu. Sisi tulioumbwa tunamwambia muumbaji wetu, na wale wanaomtambua wanamuita Bwana wao, na wale waliookoka tunafahamu hivi, yeye ni Mwokozi, Yesu Kristo mwenye haki, aliyerithi jina kuliko majina yote, malaika hawajawahi kuyaona, wala hakuna binadamu aliyewahi kulibeba. Naitwa Yesu Mwokozi wa wanadamu. Nataka niseme nanyi leo, nimshukuru mama aliyebaki na kanisa kwa muda mrefu kidogo, wiki 3 haikuwa kazi ndogo kubaki na Sauti ya Shangwe. Mom, God bless you. Asante kwa kulichunga kanisa, nimelikuta zuri likiwa linapendeza. Asante Bishop Alexi Byamungu kwa kuwa nasi. Asante kanisa wote mliohusika kufanya twende na kurudi salama. Mchana wa leo natamani niseme na ninyi mawili matatu, yale ambayo yatatusaidia kumove kutoka tuko na kwenda tunakokwenda. We are still living, we are not dying. Hatufi na hatujafa, na hatufi leo ama kesho. Ili ndo tumaini letu. Na kamwe mtu asikudanganye kwamba tunakufa kesho. Bado sana tuna kazi ya kufanya huko duniani. Wanaotaka kufa watupishe. Sisi si katika wanaokufa, tuko katika watu walio hai. Na hata tukapofika wakati wa kufa, hatutakufa sisi, tutalala, na siku moja atatuamsha katika ule usingizi. Biblia inasema kwenye Wathesalonike kwamba sisi hatutalala sote. Kuna watakaolala na kuna tutakaobaki, na katika watakaobaki ni mimi. Wewe kama unataka kwenda anza, sio shida, kaburi linakusubiria, ila mimi niko hapa naendelea kuishi. Haleluya. Na kitakachokuwa ni kutokula vizuri. Unajua watu wengi wanafikiri kufa ni kutaka. Ukila makande kila siku unakufa mapema, na ukizoea mlenda unazeeka mapema. Na ndio maana hata wanaokula mlenda wanakufa mapema. Pigie makofi wala mlenda. Haleluya. The only thing that can make you live long, eat well, a balanced diet.
Asubuhi kula dagaa kujumlisha kabeji na mafuta kidogo, jioni kula ugali. Hivyo you change, you create your body. The body is not created by God now. You are the one to create it. Huwezi umba mwili tena. Mungu haumbi tena. Tunaumba wenyewe kwa kula vizuri. Hasa ninyi wenzetu mnagonga wali asubuhi, wali jioni, wali asubuhi, mtakufa. Mtakuja kuugua nini mnaita sukari. Carbohydrate yote inaleta sukari. Ugali wote usiokobolewa unaleta sukari. Na unaleta mafuta na kisukari pamoja na moyo. Kweli yani, wewe ukiona mtu anakula ugali alafu alimi, lazima. Lolu mbili za muhimu sana kama unakula ugali sana. Kula ugali sana, lala na mke wako sana. Hujasikia? Nimesemaje? Wake wawili eh. Amina. Nimesema hivi, kula ugali sana, lala na mkeo sana. Ukila ugali sana, lala na mmeo sana. Yes. Yaani hiyo sio wanasayansi, hiyo ni ukweli usiopingika. Ndio maana kijijini wanakula ugali sana, wanalala na wake zao sana na wanazaa sana. Nyote hapa mmetoka kijijini, hakuna aliyezaliwa mjini, kasoro Peli tu na hao watatu tu. Wengine wote mmezaliwa kijijini. Amen. Mjini. Ndio maana akili ndogo. Amen. Mwambie jirani yako karibu katika presentation ifuatayo. Na wakaribisha kwenye kitabu kinachoitwa Kukua Kiroho, mwongozo kwa vitendo. Unaweza jipatia nakala yako, kiko hapa. Hiki ni kitabu maalum sana. Kinataka waliokomaa. Kama hujakomaa usisome. Hata hivyo sio lazima ununue kwa sababu sio chako, niliandika mimi. Ila kama una akili unataka kusoma, nunua. Na sio lazima ununue, hata usiponunua. Si kwamba kwa sababu nimekiandika nataka ununue ulete hela. Acha, ninazo, kwani zako. Kama nimepata hela za kukichapisha nitakosa hela za kukaa nacho? Si cha kwangu. Tusisumbuane. Ila kama unataka maarifa njoo ununue. Sio maarifa tu, kama unataka na kufanikiwa, nunua hiyo. Kitabu kingine ambacho ninacho mkononi kinaitwa Utawala wa Mungu na Serikali za Wanadamu. Amekiandika Bishop Dr. Andrew Muhina. Sio lazima ununue, lakini unajua mapuuzi mengi anapenda kununua vitabu vizuri. Unajua nao ni ujinga. Hakuna kitu kibaya kama kuchukua kitabu kizuri ukampa mtu mjinga. Yaani unapoteza muda. Yaani kama kuoa mwanamke mzuri ambaye huwezi lala naye. Si upuuzi huo? Umeona mdada mmoja, baba mmoja amekuwa amechumbia mdada mmoja chuma. Sema chuma, chuma mzuri. Kaumbika vizuri, alafu halali naye. Nikamwambia huyu dada, huyu kaka huyu mchawi kabisa yani. Si ungeniachia mimi? Akaona. Unawaje mwanamke mzuri hawezi lala naye, si mpumbavu wewe. Ununua kitabu kizuri alafu kisome. 96% of human rights wanaoishi sasa hivi duniani wana library kubwa, wanatumia hela nyingi kununua, lakini hawasomi. Sasa hizo hela si ungehonga malaya tu. Guse jirani yako mwambie unaiona hiyo? Inaita utawala wa Mungu na serikali za binadamu. Yes, wewe kama unabisha kamuulize Nebukadnezar, Daniel sura ya 4. Anasema nami nilipokuwa nikijitawala ndipo nikasikia sauti ikiniambia kuanzia sasa hautakuja kuwa pamoja na wanadamu. Nami nikapelekwa porini nikakaa huko nyakati 7.5, na baadaye ufahamu wangu ukanirudia, na ufahamu uliponirudia nikarudi kutawala tena. Ndipo nilipojua kwamba ni Mungu atawalaye katika serikali za wanadamu. So kitabu cha Warumi sura 13 anasema kila mtu na itii mamlaka iliyopo, kwa sababu kila mamlaka iliyoko imewekwa na nani? Na Mungu. Na anaongea maneno magumu, anasema kila atawalaye atawali ili atishe watu, bali anatawala afanye vyema, isipokuwa ukitenda mabaya atawalaye atakufanyia mabaya. Unanielewa? Anasema namaanisha kwamba huwezi kuishi bila serikali na huwezi kuishi bila Mungu. Niliwahi sema hapa, we have three types of kingdoms: human kingdom, right kingdom and satanic kingdom. Niliwahi kueleza hapo. So you need to escape from them. Come and read this book. Kama unataka uwe sawa na uelewe namna ya kuendelea na maisha, nunua hii. Unasuka nywele kwa 30,000, unaacha kitabu cha 15,000 20. Una mapepo. Unajua 90% ya watu wana mapepo sana. Soma kitabu. Kitabu cha Isaya 43 mstari 15 16 anasema kama mambo yamekuwa makubwa magumu, chunguza katika kitabu. Mfano mama, matatizo yako mengi yako kwenye vitabu. Matatizo yako mengi wewe unayo mumo. Kitabu tu kinaweza kukuponya. Unabisha nini? Biblia hii ndio inakuponya. Nasema hivi, magonjwa mengi mnayoumwa yanaponywa na hii.
Sema hiyo. Ututusa mwingi msiojua. Kwa mfano hapo ukiwauliza watu walioko hapa kwamba hivi unamjua Nyerere, hawajui. Ila nataka nikusaidie. Nimeshangaa kuona Peri binti yangu hujanunua kitabu hiki. Una matatizo na wewe Peri. Peri, nunua kitabu, acha ujinga wewe. Unajifanya nataka msomi. Huwezi kuwa msomi usomi vitabu. Ona. Nani huyu? Nani? Njoo. Njoo tuambie hapa. Nani huyu anaitwa? Anaitwa nani huyu Peri?
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nunua kitabu usome. Unajua. Njoo huku. Soma hapa pameandikwaje rais?
Rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nunua sasa usome ujue. Unakaa kaa tu. Shika hapa na kununulia. Alafu nipe majibu kesho kutwa. Ujue ukose ukisoma sasa. Bwana asifiwe. Na mwandama Bwana kwa alilonena, njia zangu niangaiza, sina wasiwasi wala shaka sina, taamini nitii pia. Unataka kuinuliwa, soma Biblia, soma vitabu. Nimekupa miezi mingapi? Huo umemaliza kufanyaje? Alafu umeniandikia kimeandikaje? Hujaniletea ile Biblia the Gideon, hujamaliza kusoma, tutagombana. 90% ya watu wanadhani nilee watoto wangu kama wanaolewa kwao. Mimi kwangu wanalelewa kwa fimbo, wasome. Jirani yako soma. Wewe unapenda kulukaluka wewe. Nataka usome vitabu. Unanisikia wewe? Soma. Usiposoma huwezi jua vitu. Luka sura ya 15 mstari wa kwanza ndio tunakoanzia jioni ya leo. Kitabu hicho cha Andrew Mwina kinauzwa 15,000, 20,000. Nataka kila mshirika akinunue. Utaki hama kanisa, kwani kwako hapa? Hata wewe leta 15,000 ndani. Leta kitabu kimoja muuzie huyo aondoke nacho. Leta hela. Leta hela muuzie huyo 15,000. Mpe hicho alipe 15,000. Haya, tumekupa kwa bei punguzo, kinauza 20,000, lipa 15,000. Mpe huyo hapa ndani viuza. Unamtumia nani? Au utatutapeli? Haya, shika nenda nacho. Lakini ujue kama umekinunua nitakupigia simu, usipokielewa urudishe. Nitakulaani kabisa. Yeah. Mimi nesi. Wewe unaweza ukawa nesi pepo. Usiondoke nacho. Kituma hela ndo tutampa kitabu atakuletea. Nyinyi mnatutapeligi sana. Mama Jide, hicho kitabu kinaelezea kitabu cha Daniel sura ya 2. Kinaeleza sura ya 4. Kinaeleza habari za Daniel sura ya 7. Kinaeleza vitu vingi sana. Someni eti. Someni eti. Luke chapter 15 verse 1. Tunapita hapo Luka sura ya 15 mstari wa kwanza. Nadhani na kesho tutapita kwenye, leo saa 3 tutapita Waebrania. Nyote mlioko hapa, Bwana Yesu asifiwe. Karibu Luka sura 15 tunakopita leo. Alafu tutakuwa live baadaye kidogo kwenye somo la jioni ya leo. Luke chapter 15, the lost things. Vitu vilivyo potea. Vitu vilivyo potea. Wachungaji wote mlioko hapa mnisikilize vizuri. Maana najua hapa mjaisoma, hata kama mlisoma mlidanganywa. Unaweza ukasoma alafu umedanganywa alafu ukaendelea na maisha yako. Luka sura 15 anasema, basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. This is the big content I want you to receive it. Pastors, ministers of the gospel, teachers and nabis and the prophets, receive the following content. The Bible says, scribes and sinners approached Jesus to listen what he is speaking. And this is the biggest story I want you to gain today. Whether they are good or they are bad, They are scribes or they are sinners. When he speaks, they tend to hear what he is speaking. Biblia inasema watoza ushuru, lakini pia na wenye dhambi na waandishi na Mafarisayo, whether wanamchukia ama wanampenda, wanakuja kufanyaje? So kulikuwa na two sides, wanaokuja kumsikiliza wakosoe, lakini wamefanyaje? Wamemsikiliza. Na wanaokuja kumsikiliza awasaidie, nao wanafanyaje? The gospel. The gospel of Lord. Hapa ndipo pana shida. Wachungaji wengi tunataka tusikilizwe na wanaotaka kupokea. You are wrong. Kuna sometime wanaotakiwa kusikiliza ni wachawi. Ndani ya maneno yako wapate mambo watakayotumia kukufanyia. Na Biblia haijaeleza waliomsikiliza ni waliookoka. Wako waliomsikiliza ili waweze kukosoa. Na ndio maana nikipeleka message mtandaoni ama nikipeleka message kwenye umati, I don't care whether you criticize it or not. It is just a message. You had a time to listen in order to receive that critique. You cannot criticize me without listening. Na I'm happy to criticize us. Nafurahi kwa ajili ya wakosoaji kwa sababu kabla hawajakosoa walisikiliza. Pigie Yesu makofi kidogo. Hapa ndo maana wanampenda jamaa. Yaani hilo tu nilifanyaga nimpende Yesu. Utake usitake, utamsikiliza kisha umko. I like it. Mtu mmoja aliniambia jumbe zako zitasikilizwa tu, watake ama. Anasema wakaja wengi kumsikiliza. Basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Is your message attracting others? Je, jumbe zako unazopeleka kwenye mafundisho ya watu wanaokusikiliza zinawavuta waje kusikiliza, ama wanaposikiliza na hawataki kusikia tena? This is the notion of the Bible. Na hapa ndipo shida ya kusudi la Mungu inapotokea. Wazee wetu walipokuwa akizungumza, wanasogea watu kusikiliza wanachokisema. Ila tuna kanisa liloingia katika mkwamo, wachungaji wakisikiliza, watu wakisikiliza jumbe zako, wanasema heri angenyamaza. But the Bible is telling me, kila alipoongea maneno yake yalikolea munyu, watu walitamani kumsikiliza. Hiki ni kitu muhimu sana kwa wachungaji. Na siku moja niliwaeleza watu wanalalamika, wanasema tutajilike. Tutakuja kusikiliza nini? Tukufate tusikie nini? Kwenye kile kitabu chetu cha pili kinachoitwa Mipenyo, mle ndani nilisema una nini ili utafutwe. Niliandika kule, kuna sura nimeiandika, what you have is what makes people to love you. Kile uko nacho ndicho kitawasukuma watu wakupende. Kama hauko na kitu chochote, usitupigie kelele. Na ndio sababu wanauliza, ninyi mnapopeleka jumbe mitandaoni, ninyi mnapopeleka jumbe mikutanoni, are people approaching to receive or to deny it? Watoza ushuru na wenye dhambi walikuwa wakikaribia, na Biblia haijasema wachache, inasema wote. Na ukisoma mfumo wa Bible utashangaa, waliomchukia Yesu hawakuwa watoza ushuru. Waliomchukia Yesu walikuwa makuhani na waandishi wa Torati. Wachungaji wenzangu, haleluya, kabla hujaanza kuhubiri popote, cheki midomo yako. Unapozungumza, masikio ya watu bado yanataka kusikiliza ama yanasema malize tuondoke? Na katika vitu vigumu sana katika uanzaji wa huduma ambavyo wachungaji hamtaki kuvitesti ni hichi kitu. Never start a ministry until you realize that people are ready to listen what you are speaking.
Nimeona watu wengine hawaji kwenye ibada fulani, ukishika mic ndo wanakuja. Why? You have something good tasting in your mouth. When you speak, people they receive it. Ndio maana katika training ngumu ni preparation for God's work. Imenikosi miaka 29 kujifunza how can I present the gospel. Remember, I'm presenting what is not mine. It belongs to other person. Means you have to receive it yourself. You digest it and then you bring it to others. Ndio maana kuhubiri injili si kazi nyepesi. Inahitaji utulivu wa akili kwa sababu inakulazimu before you present it to others, you have to digest it yourself. Ndio maana kuwa mhubiri wa injili kama hivi inakukosi muda mwingi wa kukaa na Mungu kabla ya kuanza. Hii ni kwa sababu Biblia inataka kila utakapozungumza maneno yako yawafae wakusikiao. Anasema Paulo kwenye kitabu cha Timothy sura ya 4 mstari ule wa kwanza na kuendelea, anasema kila utakapofungua maneno yako kusema yawafae wakusikiao, na kwa namna hiyo utajiokoa nafsi yako na za wote wanaokusikiliza. That's why to preach the gospel is not a simple thing. Na ukikuta mtu anapenda kwenda kwa mhubiri, tafuta fimbo mchape, hajui. Remember, you are calling it a message that is not yours. But Jesus was calling it the gospel, what was his. Sijui mnaelewa. Injili si mali ya mtu, ni mali ya nani? Ya Yesu. Hivyo kila alichokifanya kilikuwa right. Hakuna mtu akukikosoa. Lakini elewa, wewe unafundisha injili ambayo si mali yako, ni ya nani? Ya Yesu. Anyone can criticize it. Why? It depends how he met Jesus on that color. Na ndio maana ukiwa unahubiri injili usipende kuwakosoa watu kwanza. Kwa nini? Sio yako. Inawezekana mwenye nayo aliamua kumpa kipande mtu na mwingine akampa mkono wote. Hujaelewa ninachosema. Sio wote mlioko kwenye gospel mmepokea yote. Wengi mmepokea half, wengine nusu kidole. Kwa sababu Mungu alishapiga mahesabu akagundua litakufa njaa. Ni bora nilipatie ujumbe tu mdogo tu, likiongea watu walipatie hela, lisije likakosa kuingia mbinguni. Ila wako wengine wamepokea mkono mzima. Siku kikuta wanaongea unaweza kaona wamekosea. Gospel sio ya kwako. It belongs to someone. Ndio maana kuhubiri injili ni kazi ngumu. Inataka utulize kichwa sana, kwa sababu at time itahitaji uchukue alafu usipotoshe. Kwa sababu unaweza ukachukua na ukapotosha. Scribes, watoza ushuru na wenye dhambi. Je, injili unayohubiri wewe bado wenye dhambi wana hamu ya kuisikiliza? Kwa sababu unaweza ukaona unahubiri injili inasikilizwa na wataka hela, sio wenye. Uzuri wa ingredient ya mstari huu inasema watoza ushuru, wataka hela na wenye dhambi, means they went there first to receive what they need, but another to be repenting. Je, injili unayohubiri bado inafuatwa na wenye dhambi au inafuatwa tu na waliokosa pa kulala? Sababu unaweza ukaona hubiri injili kwa watu waliopona. Unaweza kuhubiri injili waje kupona, sio kupata maarifa ya kuacha dhambi. Kwa mfano mama, wewe hujaja kuokoka, umekuja upate watoto. Sasa hiyo injili sina hiyo. Nitakupiga dana dana kwa sababu najua wewe ni muhuni tu, unataka kuzaa tu. Ukishazaa eti mama, ukishazaa utanijua muhuni mkubwa. That's why watu wanasema mchungaji yule ni mkorofi. Sio mkorofi. Najua aliyenijia ni nani, anataka nini. Sasa watu wanaweza kaja kwako wengi tu, umati mkubwa ni kina nani? The gospel must engage sinners, those who can repent to God. Any gospel you preach, if you find you preach the gospel, people are not turning back to Jesus, leave it. Niona mtu mmoja anauza vitambaa na mafuta.
Watu wanamaliza kununua mafuta tena kwa hela zao. Sasa shida ya injili bwana. Yaani hawa watu wanakuja kanisani wana hela zao, wanunue maji na mafuta waende. Sio kwamba kuna convincing power of the heavens watu wabadilishwe watoke kwenye kutaka vya bure waende kwenye kumtafuta Mungu awasaidie. Wakamjia watoza ushuru pamoja na wenye dhambi. Hiki ndo kitu kilichonifanya nisome na ninyi jioni ya leo. Is your life, je, maisha yako mtaani yanawavutia watenda dhambi kusema hivi, ndugu, huyu Mungu uliye naye vipi? Na kujua wewe ulikuwa kahaba, ilikuwaje ukaacha? Mbona nimeshindwa? That life. Mtumishi wa Mungu, ulikuwa ni maskini, umechoka, umefanyaje mpaka ukafika hapa? Umpeleke kwenye madhabahu, mwambie piga magoti. Nilikaa miaka 3 hapa sitembei, nikamwona uso wa Mungu akanisaidia. Is your physical appearance attracting others to approach Jesus? The way you preach, the way you talk to others, how you present the word of God. Are people receiving something to change their heart? Or still their mind out and their body in a church? Sababu niwahi kwenda kanisa moja, nikakuta kanisa mind yote inapanga nyanya sokoni, miili iko wapi? Bro, unaweza kaa na kanisa ndani ya kanisa. 96% of them they are arranging something inside the church. Hawapo, miili ndio iko kanisani, ila viuno viko kwenye nyumba za maraya wao. Wengi. Niliwahi kwenda kwenye kanisa moja, yaani nakwambia hivi. Sihataji haya makanisa. Yaani wao wakiwa wanazungumza, wakiwa na ame ame ame, wanataka wamalize waende kwa mahawala. Waje kwenda kusali kanisa ambalo wanawake wote wako kanisani, lakini vichwa vyao na miguu yao iko vikoba. Hawamo. Yaani unaweza kusema amina, ukuna naitikia, sio wao. Kwa mfano mama hapa alipo anawaza basi linapita saa ngapi? Unakaa naye lakini hayupo. Unaweza kuhubiri mizoga ukajua nahubiri wake. Gusa jirani yako kwamba injili yako inawafanya watu wakae kukusikiliza ama wanawaza vikoba. Wanawaza watoto wangu wameka, nimewacha watoto peke yangu nyumbani, mume wangu atakuja kunifukuza. Ukiona injili inakumbukwa, yani mtu anakuhubiri injili unakumbuka mume asikufukuze, elewa hujawahi kuwa kanisani. Ila anyone who is convinced by Jesus, he can't remember the family. Ndio hapo Yesu anasema usipo waacha wa nyumbani kwako hunistahili. Kweli yani? Nimekuta dada mchungaji mmoja amekufa akili kweli. Yaani anasema naenda kuhudumia ndoa. Yaani mchungaji anaenda kuhudumia ndoa. Yaani anaenda kwenda Chalinze, yaani eti anaenda hey. Yaani wewe uchalinze huyo mwanamke na ukapotelee mbali. Baba siwezi kuhudumu bila mwanamke. Baba siwezi kuhudumu. Yaani ukiona mtu hivyo, yaani ukiona na mtu hivyo anasema hawezi kuendesha huduma, hana mke pembeni, ni kahaba mkubwa. Hata ukimpa mke, huyo mke hata mtosheleza, atataka mwingine pembeni. Hujasikia? Unanisikia prophetess? Nakwambia hivi, ukiona huwezi kutumika bila mke, kwa mfano bishop hapo, kama huwezi kutumika bila mwanamke, nakwambia hivi, wewe ni maraya, sio maraya wewe ni kahaba. Na sio kahaba sijui ni nini, wewe ni shetani mzinifu. Sababu yani kama huwezi kutumika bila mke, yani wewe sio mzinifu, yani wewe ni kichaka cha wazinzi. Kwa sababu we serve God without anyone. We serve God alone without someone's spirit. We receive the Holy Spirit in our heart, not to my wife's heart. Sijui umeelewa anachosema. Yaani mimi sipokei ile mtakatifu kwa moyo wa Mama Peli. Ai. Kwani hapa nahubiri kwa mdomo wake? If I can't take control my body means I'm not born again. Na ndio maana kila tuliookoka wote unaotuona tuna tunda la Roho linaitwa kiasi. Kama unaona mtu ana self control, asikudanganye. Ni muhuni tu, anakudanganya. Number 2, wakamjia wote Mafarisi na wenye dhambi.
Wamsikilize. Namba 2, Mafarisayo na waandishi wakanungunika, wakisemaje? Wakisema mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Wangapi mnasema nizungumze kwa eneo? Kuna wachungaji, kuna wachungaji, kuna wachungaji, kuna wachungaji, kuna walimu wa injili. Yaani ni wanungunikaji wazuri tu. Mimi siku moja niliwahi kukutana na mdada amesuka rasta ndefu mpaka huku. Sasa kwa sababu nilikulia kwenye dini nikataka kuona kama amekosea. Nilipoingia kanisani kwao nikakuta wote wengine wana vipaja viko wazi. Nikamuuliza Roho Mtakatifu, hapa kuna Mungu? Akaniambia yupo. Taratibu alizojiwekea Mungu alizikubali. Ila ulizojiwekea wewe hazita. Ndio sababu ukiwa mjinga unaweza ukaona Mafarisayo walikuwa wanakosea. Hawakuwa na kosa kabisa, walikuwa sahihi. Kwa sababu katika taratibu za Kiyahudi huruhusiwi kula na mwenye dhambi, hasa anayejulikana. Hujaelewa eh? Kwa mfano, kuoa mwanamke trafiki, ukaoa mwanamke trafiki, mwanamke trafiki, mwanamke hakimu, mwanamke nesi, nakwambia umeoa majini. Hawajawahi sema ukweli hata siku. Trafiki aache rushwa, trafiki aache rushwa, hayupo. Wote hao naona wamevaa nguo nyeupe pembeni, wengi wanakula rushwa. Sema hawajakamatwa tu, ila mioyo yao inawashuhudia. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura 4, enyi askari toshekeni na mishahara. Maana yake nini? Hawatoshekagi, wanakula za watu. Wasije wakasema mchungaji ameongea, amekuja kutusema tu. Biblia ndio inakataa matrafiki hawatosheki. Tena polisi. Nesi. Hakuna nesi mkweli. Na manesi wengi wana roho mbaya kama ya popo. Peleka mkeo kujifungua kwa manesi uone. Na mimi mwenyewe naendaga reba, jikaze. Mwenzako anaumia. Sio kama wewe. Wewe mwenyewe tu yani manesi wana roho mbaya sana. Mguse nesi Mama Jide wakati anajifungua alikuwa anakufanyaje? Huyu hapo nesi yule kana naye mbele. Huyu hapa nesi huyu, muulize wewe. Wana roho nzuri hao wakiwa leba? Unaweza kusema nimekutana na watu, nimekutana na simba. Oa hakimu. Hakuna hakimu mkweli. Wengi waongo, wapindishaji wakubwa kabisa. Usimwamini mwanasheria ambaye si mwanao. Hata kama anasimamia kesi yako, anaweza akakudanganya. Na ndio maana tunasema sheria za binadamu ni uongo utengenezao mazingira ya uongo kukua. Ni uongo utengenezao uongo mazingira yake ya wakanungunika. Wakanungunika. Na ngoja niwape siri watumishi wa Mungu. Msitegemee kuhubiri injili ya kweli mkakosa watakao wanungunikia, na hasa mkiwafanya watu wengi wakawaijia. Niliwaambia msimu unamwona Mwamposa, hawa na Mungu, hawa hana Mungu. Niliwahi kuambia hapa, haya nihusu sana. Lakini kiukweli kuuza mafuta ni makosa. Lakini sasa sikiliza. Huwezi kuwa na watu wengi kama Mwamposa, Kuhani Musa, ukakosa wa kukunungunikia. Watanungunika. Kwa sababu kanuni inasema nafsi za wanadamu ni pesa, ni biashara. Sasa kama una nyingi manake nini? Eti ukiwa na nafsi nyingi za watu manake una nini? Pesa nyingi. Kunungunika lazima. Sasa kwa sababu watu wengi walikuwa wanamfuata Yesu na transaction ya sadaka inaongeza. Unajua watu wengi wanasema Yesu alikuwa hatoi sadaka. Na Yuda alikuwa na kazi gani? Yesu alihubiri injili bila sadaka. Na wauliza, huyo Yuda alikuwa anabeba mkoba wa nini? Wa pesa za bibi zenu? Chini habari zenu wewe. Sadaka zilikuwa zinatolewa nyingi tu. Mpaka wengine walileta vibweka vya nardo. Hey, vya wachungaji wa siku hizi. Nimwambia atoe 240,000, anasema nyingi, nyingi. Yuda alitakaga nardo nzima. Nardo nzima. Nardo nzima. Leo hii nardo, ratili moja ya nardo leo hii ni dola 600. Na kile kilikuwa kibweta kimejaa. Alikuwa anauza bilioni 3. Yuda alikuwa na akili, ameshapiga mahesabu hizi bilioni 3 tukishakuwa nazo sisi katakufa haka katatuacha na mtaji. Kwa sababu Yuda alikuwa anajua Yesu atakufa siku gani. Yaani Yuda huyo unayemwona Yuda alikuwa anaelewa Yesu atakufa lini na zimebaki siku ngapi. Si mwanafunzi wake anakaa naye. Kwa Hiyo mahesabu ya kinabii, na Biblia inasema Yesu anapokutana na wanafunzi wake anasema nao wazi, na Yuda ni nani? Mwanafunzi. Kwa hiyo wakati Yesu anasema nao wazi wazi na Yuda yupo. Kwa hiyo anapoona hizi nardo hizi unaziharibu wakati siku zako zimeisha, ni tatizo. Ni kama kuuguza mbaba, baba yako wa mzazi anamiliki milioni 30, mmeshamtibisha zimebaki milioni 20, na yuko anakaribia kukata roho, unaendelea kumlipa dokta? Anaweza akafa na zote. Kuna wazee wengine ukiona anakaribia kufa usipie usoe hela zote, acha afa, ache mtakazogawana. Ukiona mzee ana miaka 90 bado napeleka hospitali, atakula hela zake zote alizotafuta ziishe. Na wazee wakifikisha ule umri hawaponagi. Ukimtoa wiki hii anaenda wiki ijayo. Kwa hiyo dawa ni kumwacha udanje ili mgawane kilicho mnabaki na kitakachofanya msiba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakamchukia, wakanungunika. Na kilichofanya wanungunike, watu walikuwa wanawahama, wanahamia kwa nani? Mungu akutangulie uende salama. Haleluya. Mguse jirani yako, mwambie hivi, mwambie kunungunikiwa lazima. Kwa mfano niliona wadada wengi hawa mnaowaona wasichana hawa, akiwa jui kuoga hakuna anayemnungunikia. Ukianza kujua kunawa na kutoka mtaani, wasichana wote wanaanza kukuita maraya. Wewe sio maraya, shida umeanza kupe. Wachungaji, ukiwa unarukanisa rudogo, haruna vyombo vizuri, mulika hapa, haruna vyombo vizuri, hauna nini, hauna chochote kanisani, hakuna anaye kunungunikia hata kuwa navyo uone, utaitwa Freemason, utaitwa mchawi, kwa sababu ni kanuni. Wakamnungunikia, wakamnungunikia, na akasema huyu jamaa mbona hata wenye dhambi wanaungana naye, wanaelewa. Siku wakigeuka wakaacha kuwa watenda dhambi, watakuwa chama moja na yeye, wao watakuwa wachache. Kwani unadhani watu wanatuchukia kwa nini? Wanajua kijiji kizima hiki kikihamia hapa chote kikawa kisauti ya shangwe, utuambii kitu. Ndio maana kila kanisa ndani kuna mgogoro, kuna mpasuko. Hawataki watu muwe united, na ndicho walichokuwa wanawinda. Hawana shida ni kwa sababu anafanya wanadhambi wanamfuata. Shida ni kwamba hawa wakigeuka wakawa upande wake, wakafanana naye, wote wakawa na imani kama yake, nini kinatokea? Na wauliza, nini kinatokea? Nini kinatokea? Na sehemu nyingine nasema huyu tumuue kwa sababu anafanya watu kuwa wengi kwake. Manunguniko kwenye huduma. Na wakati mwingine wachungaji msiwe mnalalamika sana kwamba mbona hivi vitu vimenikuta. Havijakukuta tu wewe, hata Yesu vilifanyaje? Wewe nataka nikueleze, kama una watoto hakuna anayekuroga. Zaa mmoja sasa uone. Wanamuinda kumloga huyo. That is the content what has carrying about it. Na Mafarisayo wakati mwingine walikuwa wanajua kwamba huyu jamaa akishakuwa na vitu vingi, watu wakishakuwa wengi, transaction ya soul na richness inakuja kwake. Ni kanuni, wingi wa watu, wingi wa uchumi, upungufu wa watu, upungufu wa uchumi. Hiyo ni kanuni. China ni watu wengi sana na ni taifa lenye uchumi mkubwa. Na Tanzania na encourage kila mwanamke aliyeolewa azae watoto 70 70. Unajua watu wengi hamjaelewa. Mimi napata shida mnaofunga uzazi. Kwani tumbo mliumba ninyi? Nafunga watatu wanatosha. Mama zaa. Mama Jido umeacha kuzaa wakati bado kisichana hivi. Maximum mwanamke wa Kiafrika na Kitanzania angalau zaa watoto 20, 30. Katika hao wote angalau anatokea mmoja anakuwa jaji, mmoja anakuwa waziri, unaishi maisha mazuri. Unazaa mtoto mmoja ambao mbegu yake ilikuwa ni kimbaumbau ambako inatakiwa kiendelee kuwa ombaomba kwa kaka zake, alafu unawaacha. Ndio maana akili zenu ni ndogo. Sikiliza. Unaweza beba mimba moja, kitoto cha kwanza maskini, ukabeba mimba nyingine, kitoto cha pili tajiri. Sasa kuna wazazi wengine mmeumbwa hivyo, ukizaa mtoto wa kwanza mpaka wa saba wote maskini, kuanzia wa 8 mpaka wa 20 ndo matajiri. Wewe ulikomea wa 7, utaishije? Unaishi kimaskini hivyo hivyo.
Zaa. Unaweza ukazaa mengine mashetani. Yaani unamzaa, kuna wamama mmebeba mimba kumzalia shetani. Yaani unazaa mtoto kuanzia siku hiyo sio wako, ni wa nani? Bro, mimi nakueleza. Wako wanawake mnanisikia. Yaani wewe ulibeba mimba kumzalia shetani mtendakazi. Na wako wanawake wamebeba mimba kumzalia Yesu mtenda. Mnabisha nini? Kasome kitabu cha Yohana. Biblia inasema wanawake waliomfuata Yesu wakasema, heli matiti yaliyo kunyonyesha na tumbo lililo. Kasome kitabu cha Mwanzo sura ya 11. Nimrod alimwambia mama yake, vua chupi tulale wote. Huyu alimzalia nani? Nakuuliza, huyu alimzalia nani? Shetani. Unazaa mtoto wa kiume anakwenda kuwa shoga. Umemzalia nani hapo? Na usome kitabu cha Mwanzo sura 19. Biblia inasema sura 19 inasema, na watu wa Sodoma wakaja kwenye mlango wa Lutu wakitaka kulala wanaume wenzao, na Mungu akawateketeza. Maana yake uliyezaa shoga umezalia moto wa milele, umemzalia shetani. Gusa tumbo lako mwanamke, sema tumbo hili lilio wazaa sijajua ni kina nani. Nitakuja kutengeneza, nitawapa somo mjue uliyemzaa kama ulizalia Mungu ama shetani. Nitawaambia. Nitafundisha series nzima kabisa siku 7. Nitafundisha. Unaweza ukasema yani wewe ni mwanaume uko duniani huku kumuongezea shetani uzao. Ukiona unaoa wanawake unaacha, unaoa wanawake unaacha, unaoa wanawake unaacha na unazaa watoto unaterekeza, elewa. Unamuongezea shetani. Mungu sio karibu naye. Mwambie umeachika au bado? Nitasema tu siku moja. Nakwambia hivi, hii dunia hii nitasema siku moja, ngoja nisome kwenye Lost Things part 2, nitakapofika nitasema. Biblia inasema akawaambia mfano huu akisema, ni nani mwenye kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amuone? Naye akisha kumwona humweka mabegani pake akafurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Na waambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja na kutubu. This is dangerous. Kwenye sura ya 15 ya kitabu cha Luka wamesimulia watu wa aina tatu. Iko mifano ya aina ngapi? Tatu. Mfano wa kwanza, kondoo aliyepotea. Mfano wa pili, shilingi iliyopotea. Na mfano wa tatu, mwana mpotevu. Ngoja nizungumze kama niliyeitwa na Kristo. Ngoja usikilize. Mfano wa kwanza nitauacha, nitausema baadaye. Ama ngoja nisome mfano wa pili nije niseme na watatu. Wa kwanza unasema shilingi ilipotea. Wa pili unasema shilingi ilipotea kwenye nyumba ya mama mmoja ikaingia kwenye makapeti. Lakini yule mama akaitafuta na ikawa haionekani, na ile shilingi yenyewe ilipokuwa ndani ya lile carpet haikujua kama imepotea. Yenyewe ilijua mimi nimefichwa tu, nimetunzwa. Maana ni shilingi haijitambui. Ni shilingi haijitambui. Kwa hiyo usipoiona haijui kama imepotea, inajua imetunzwa. Nasema hivi, shilingi ukishaishika ukaiweka hapa ni kitu kisicho hai. Haiwezi kufahamu iko wapi na kosea wapi. Ilipo penyewe ni sawa tu, maadamu haina utambuzi. Shilingi iliyopotea. Biblia inasema wakati mama huyu anaitafuta, hata yenyewe shilingi haikujua kama inatafutwa. Ipo ndani ya nyumba, sio nje ya nyumba. Ni shilingi iko ndani ya nyumba na iko imekaa ndani ya nyumba, inatafutwa na haijui kama imefanyaje, imetafutwa. Biblia inaongea maneno magumu kidogo, inasema yule mama wakati anaitafuta alilazimika kuanza kufagia na kunyanyua makapeti ili aweze kuona ile shilingi. Na inasema alipoipata ile shilingi alifurahia furaha kuu, akawaita marafiki zake wale na kushangilia kwa sababu shilingi yake imefanyaje? Unadhani naongelea shilingi? Yesu hakuwahi kumaanisha shilingi. Anamaanisha ndani ya kanisa hili hili wamo watu wamepotea kuliko walioko nje.
Na hata kama ukiwatizama unaona wako sawa tu. Na ukimwambia acha uzinzi yuko sawa na anaimba praise, hana shida. Ukimwambia wahi kanisani hana shida. Ni shilingi imepotea ila haijajua kama imepotea na iko ndani ya kanisa. Ukimwambia usiache mkeo, anasema simtaki tena. Ni shilingi imepotea kwenye eneo la ndoa. Hata ufanyeje haiwezi kujua. Itahitajika mifagio mazuri ya kuitengeneza ndipo huwezi kuona. Ndio maana wanaeleza wakati mwingine kanisa linaweza likapita ka eneo fulani kagumu na watu wakajua liko salama, watu wamekwisha. Unajiuliza maswali, inakuwaje washirika hawawezi kuja kanisani kila siku na kuomba, wanaweza kushinda kwenye mpira na TV? Ni mashilingi yamepotea, ila hajajua kama yamepotea, ila yamo ndani ya nini? Ziko shilingi ndani ya kanisa na zimepotea nyingi sana, nyingi sana. Fikiria watu wameacha kutoa zaka, wameacha kutoa sadaka, wameacha kuimba na kusimama katika kufanya usafi wa kanisa, ila wanakuja kukalia viti ambavyo vimesafishwa na wengine. Hawa ni kina nani? Mashilingi yako ndani ya kanisa hayawezi kufanya chochote, ni mashilingi yamepotea, yamo ndani ya kanisa na yanahitaji mfagio, yanamhitaji mchungaji mwenye nguvu ya kusema umepotea. Kama huwezi kubadilika, hama ndani ya kanisa ile. Shilingi zilizopotea wamo kanisani ila wamepotea, hawajitambui na wanaenjoy muziki wa kanisa, vyombo wanasikiliza muziki ambao hawajachangia, yani hawajawahi kuomba kanisa linunue vyombo na wanacheza cheza kwa Yesu. Uliomba lini wewe shilingi iliyopotea? How do you feel? You enjoy the rhythms of the church. Una enjoy music na gospel za church na hujawahi kuparticipate popote. Ni mshirika, niko Sauti ya Shangwe, mweu mkubwa. We ni shilingi iliyopotea, toka kwa jina la Yesu. Kuna mashilingi mengine yamepotea makubwa makubwa yamo ndani, yanaitwa mazee ya kanisa, yanaitwa mchungaji. Kuna machungaji yamepotea, hayasomi hata Biblia, hayaelewi neno. Isaya anasema ni mambwa, hayana ufahamu, yani yamejaa kanisani. Yaani unaenda kusali kanisa wanaotabiri tu, yani wanatabiri tu, yani ni mashilingi ila yako yamepotea, ila yamo ndani ya nini mtumishi? Ya kanisa. Mfano wa pili anasema yuko mwanakondoo naye alipotea, aliona hapa pafai, akaenda zake huko. Mwana, nilisoma mara ya kwanza, huyu ni mwanakondoo, ameamua tu kupotea, hajafukuzwa nyumbani, kaamua aondoke. Ameona malisho anayokula hayamfai, kaamua. Yako mashirika kanisani, kondoo yule ana unafuu, alijawahi gombana mchungaji, alijawahi tukana na yeyote. Ukiniuliza mbona huji kanisani, hamna shida, tuko pamoja. Yaani ni kondoo tu limepotea. Sijasikika ninachosema. Nasema hivi, yani lenyewe linaweza likawa lipo kanisani, yani limeamua kukaa nyumbani tu, mimi nasali kwenye TV. Yani yako mengi haya yanasali kwenye TV, yanasali kwenye simu, tulikuwa wote online, tulikuwa wote. Haya nayo ni makondoo yamepotea vizuri tu, makondoo yani. Semeni amen. Watu wanasema mchungaji anaongea. Biblia inasema kondoo yule hakufukuzwa, aliondoka mwenyewe tu, akaenda kaanza maisha yake huko anakotaka. Ametoka, amekwenda, ameendelea na mambo mengine, lakini Biblia inasema mwenye kondoo akajiuliza, huyu kondoo kwa nini ameondoka? Hapa ndipo nawahurumiaga wachungaji wenzangu, maana likiondoka likondoo ambalo hujafukuza, mawazo yanakuwa kwako sio kwake. Ndio maana washirika, ngoja niwaambie, mwanamke wako akiondoka nyumbani hujagombana naye, akaamua kuachika bila kukuambia, unaumia sana kuliko uliyempiga makofi akaondoka. Semeni amen. Ni sawa sawa na likondoo la kanisani, linaweza likaamua kuacha kuja kanisani, na ukikutana nao barabarani sema baba, tuko wote, yani tuko wote kiroho, tuko wote huko kwenye kifua cha mara, tuko wote saa ngapi? Tuko wote huko kwenye kusema uongo, tuko wote saa ngapi? Tuko wote huzuri ibada saa ngapi? Nilikondoo na nilisema siku moja nikasema, wachungaji jikazeni, yafuateni haya makondoo, na mkiafikia yabebe mabegani yarudishe kanisani. Hayaelewi hata kwa nini yamepotea. Yaani kuna washirika Hawaelewi kwa nini hawaendi kanisani. Ukifuatilia hawana mashetani, ukifuatilia hawana mtu aliyewatukana. Ukimuuliza anakwambia mimi sijui kwa nini hata siji ibadani. Yaani yupo kama mlenda wa Kichaga. Yapo tu haya yapo. Yaani yapo tu haya mashirika. Yaani matoto ya kuzimu sijui na yenyewe, sijui ni makondoo yako kwa Yesu ila yamepotea. Yameamua kuondoka tu. Kutana mchungaji anasema siwezi kwenda kuhubiri injili. Watu wananikera sana, nimeacha kuhubiri. Nikaona ui, likondoo lingine hili, kwa sababu mimi ni askofu, nitamrejeza kwa moyo wa upole. Huki nikijitazama sija kanishawishi. Wagalatia sura 6. Kwa sababu kuna wakati mwingine wachungaji, fuatilieni haya makondoo. Kuna makondoo ni mengi mtaani. Nakwambia hivi, mimi sababu unayoiona, wote hao waliwahi kuwa washirika. Waliwahi kusali kanisa fulani. Kamuulize tu kwa nini haji kanisani. Yaani hata hajui. Uligombana mchungaji? Hapana. Mzee wa kanisa alikukera? Hapana. Mama mchungaji alivaa nguo nzuri kuliko ya kwako? Hapana. Alikuwa anasuka nywele kuliko ya kwako kaona wivu? Hapana. Yaani lipo tu, yani lipo tu. Ni likondoo limeamua kuondoka. Biblia inasema, ninyi wachungaji wenzangu, Bwana asifiwe, nendeni mkayarejeshe haya makondoo, na mkifika kule msihangaike nayo, yabebe wapi? Mabegani. Ukiona mshirika hajaja namtumia nauli, si kwamba nataka, ila natimiza kilichoandikwa. Makondoo haya yamekwenda, inabidi ulilete, halafu mdensi wote, muziki ambao halijachangia. Amen. Namba 3, nilimwana alifanyao nini? Mpotevu. Biblia inasema mstari wa 11, anasema akawapa mfano mwingine akasema, kulikuwa na baba mmoja ana watoto wawili, mtoto mmoja mdogo na mwingine mkubwa. Mdogo akamfuata baba yake akamwambia, nipe sehemu inayoniangukia, niende kula. Biblia inasema alipomaliza kumpa mwana mpotevu akaondoka zake, akaenda mtaani, akaanza kugonga ulabu, akala vikaisha. Vilipoisha akajiuliza, hivi huko niliko ni wapi? Ni kwetu? Hapana. Kwa nani? Kwa mlisha nguruwe. Sasa narudi nyumbani. Yako matoto yameondoka kanisani, na yalipotoka huko kanisani yameishia baa. Yaani kuna mengine yametoka kanisani yanasali kwenye TV, ila kuna mengine yametoka kanisani yako kwenye kasino yanasinuka huko. Yaani unajua unajiuliza sijui kitu gani niseme. Nitakuja kusema siku moja wakati nafundisha kwa kina hili eneo. Nimekuja tu leo kuambia kwamba nawapenda makondoo mliokondoleka, mrudi. Haleluya. Na ninyi mamana mpotevu, mwe mnakuja ibadani kila wakati. Lakini Biblia inasema neno nzuri sana kwa mwana mpotevu. Inasema alipowaza moyoni. Biblia ya Kiingereza inasema when he came to his sense. Wow, to his sense, ufahamu ulipo mjia. Sasa hivi nafanya nini huku? Gusa jirani yako, mwambie ufahamu ukujie. Tunataka viti vingine vidogo vidogo vya pale. Gusa kichwa chake, gusa wewe. Sema wewe ufahamu, wewe mbona hujigusi? Mwambie ufahamu ukujie. Ujue tunataka viti ulete 5,000 5,000. Kuna watu wengine hata fahamu hazijawaijia kwamba tunahitaji viti vizuri. Yaani Biblia inasema he came to his sense. Kwa hiyo ninyi hamjui kwamba tunataka kufagia? Yaani hata akili yako haikwambii kwamba kanisa linatakiwa lifagiliwe. Yaani kuna majitu yako huko kanisani bado yako huko polini na sense hazijaja. Biblia inasema mwana mpotevu alikuwa kula alikokuwa, but the sense came, ufahamu ukamujia. Na ufahamu haukumujia akiwa kanisani, ulimujia akiwa huko. Kuokoka, hatuokokei kanisani, tunaokokea huko poli, tunaongoza kuja kanisani. Hamjafanya mikutano ndio maana hatujaokoka. Ulikuwa hujapangiwa kuokoka. Ukipangiwa kuokoka utamtafuta mchungaji wewe. Kamuulize Kornelio. Kornelio na mwenzake nani aliagiza mwenzake? Sasa alituma mpaka askari wake. Wokovu ukikutembelea nyumbani utaagiza wewe. Ngoja niseme maana yangu kwa nini nasema haya. Nasema hivi, mwana mpotevu akaamua kurudi wapi?
Ni katika mfano peke yake unaoonyesha toba. Hii mingine miwili hakuna yenye toba. Yaani hamna toba. Wa kwanza koini iliyopita yenyewe, moto uje usije. Kwa hiyo ninyi, ngoja niwaeleze, kuna washirika wako humu ndani ya kanisa hawataongozwa maombi ya toba. Mtatubugi sana, ila watabaki hivyo kama masizi, hawatabadilika. Mfano wa pili ndo mbaya zaidi. Yaani lenyewe alikumbuki kurudi mpaka mwenye kanisa ulifate. Kwa hiyo kuna washirika wako umeondoka wameenda kwao. Usijichanganye, hawatarudi. Kuna wachungaji mnajichanganya, akinikumbuka kanisa langu nilivyomwombea akawa na utajiri, atarudi tu. Unajifariji, harudi. Kuna wengine wataenda tu, hawata. Mmoja tu ndiye aliyekumbuka kurudi, mnamuita mwana mpotevu. Na hapa ndipo wanapata kitu cha ajabu sana, kwamba wakati mwingine acha watu wapigwe na shida, zikiwagonga kama ni wa upande wa pili, watafanyaje? Watarudi. Mguse jirani yako, wewe ni mwana upi? Ni mfano upi kati ya hiyo mitatu? Ukimkosea Mungu huwa unarudi? Ama ukimkosea unasema sirudi tena kanisani, wameshanijua mimi maraya. Kwa sababu kuna wachungaji, kuna washirika wengine hataki kuja kanisani kwa sababu kanisa ni baya, ila tabia yake imejulikana sana. Kwa hiyo anaona aibu, hataki kufanyaje? Kurudi. Sio kwamba kanisa baya, si kwamba halina Mungu, ila mafinginyo finginyo aliyofanya, mafyofyofyo alivyofanya yanamfanya asije kanisani. Ndio maana kanisa lolote ambalo linakemea dhambi sana linatajataja kama hili la kwetu, washirika sio wengi mno, mnakuwa na wachache, kwa sababu wengi unasema alichokifanya jana na anaona mchungaji kanisema, kumbe hata ulikuwa hujapanga yeye. Kwani unadhani watu wengi wanaoje kanisani wana aibu? Wanajua akija kutana kakiziba atawamwaga mwa. Na ni vigumu wengi kukabili mabadha yao. Lakini mmoja mwana mpotevu, yeye alirudi nyumbani. Gusa jirani yako mwambie, kama una jambo usiwe kama shilingi, lakini usiwe kama likondoo. Hebu kuwa kama mwana mpotevu. Rudi kwenye ufahamu wako kwamba kanisa linataka gari, kwamba kanisa linataka kiwanja, kwamba kanisa linataka nyumba nzuri, kwamba mchungaji anatakiwa kufanya kazi bila kusumbuka. Nenda katumike wewe, leta vitu kanisani. Mguse jirani yako mwambie Bwana akuinue. Tukutane saa 3 Waibrania. Haleluya. Mungu akutunze kwa ajili ya Kristo Yesu.